Kuna watu wanasema wastaafu wakisema wanawashwa. Kuna watu wanasema wastaafu wakisema wanawashwa.
Kuna watu wanasema wastaafu wakisema huwa wanawashwa washwa. Hayo yalikuwa maneno ya kwanza kuyatoa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na gwiji kweli kweli wa siasa za Tanzania, yani mzoefu haswa. Nikisema mzoefu wa siasa na maanisha kwani Mbowe amepambana haswa na vigogo wazito wa chama tawala, yeye akiwa mpinzani mkuu toka enzi na enzi. Kwa kukukumbusha tu ni kwamba Mbowe alianza pambana enzi za Rais hayati Mwinyi, akaja pambana na Rais hayati Mkapa, akaja shindana na Kikwete, huku yeye akigombea kuutaka urais. Kipindi hichi alikuwa anaitwa Sauti ya Zege. Kisha akaja pambana vikali na hayati Magufuli mpaka kwenye utawala wa Mheshimiwa Rais wa sasa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo huyu ni gwiji kweli kweli wa siasa, upinzani walimpa jina la Mwamba. Sasa ni kwamba wengi wamemmisi kumsikia au kumuona, kwani tangu alipostaafu wenyekiti wa Chadema na kumwachia Tundu Lissu alikoma papo hapo mara moja kupost, kuongea hadharani na hata kuonekana onekana hovyo. Wengi wakiamini ameamua kwenda kufanya maisha ya ustaafu na biashara, huku akipata muda wake wa kutosha kukaa na familia yake. Sasa hatimaye Freeman Mbowe ameibuka na kuonekana Juni hii na kutoa neno kidogo. Mbowe aliibuka kwenye moja ya sherehe ya kifamilia ya kumwaga binti wa familia rafiki, ambapo MC Dr. Chen ndiye aliyekuwa mshereheshaji. Alipomwona Mbowe alimuomba kuinuka na kusema lolote, naye Mbowe hakusita, alisimama na kusema haya. Tumwangalie hapa.
Uko kimya sana. Sasa nimekuona hapa tatu, useme kitu roho zetu zipoe. Unakuja na mama afadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema wastaafu wakisema wanawashwa. Sasa Bwana MC, unataka niseme ni washowashwe? Anyway, kwanza namshukuru sana Mungu kwa kuipata nafasi hii adimu sana ya kipekee na ya upendeleo kuweza kuungana na familia yangu, kuweza kuungana na ndugu zangu, marafiki, kuja kusherehekea siku muhimu sana ya kumwaga binti yetu Vanessa. Nitoe pongezi nyingi kwa mama Vanessa, kwa baba Vanessa na kwa familia yote kwa kweli, kwa namna ambavyo wamemlea Vanessa. Amekuwa binti mkubwa mwenye heshima na amerejesha heshima kwa familia kwa kuiwezesha kufanya tendo la leo ambalo wote tunasherehekea. Sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa sababu sikusudii kufanya huu mkutano wetu wa majukwaani. Itoshe tu kusema nawapenda sana, tumewamisi sana, tunamtakia Vanessa maisha ya baraka sana. Vanessa, tunategemea kwamba ndoa yako itakuwa ya fanaka, utabarikiwa sana na mkaijaze dunia. Mama, asante kwa kazi kubwa uliyoifanya, na hata baba, asante kwa kazi kubwa uliyoifanya. Ndugu, marafiki na jamaa, Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana. Niko na mke wangu Lilian, wote tunawapongeza na kuwatakia heri na maisha yaliyo mema sana. Asanteni sana.
Hayo ndiyo aliyoyasema Mbowe. Kwa sababu watu wengi hawajamuona na kumsikia muda, basi Mseto Media tukaona tukusogezea hapa ili muone Mwamba akiwa mzima wa afya na msikie maneno yake. Lakini usiondoke bila kuniachia maoni yako. Je, wewe unahisi kuna pengo kwenye siasa za Tanzania baada ya Mbowe kukaa kimya? Niandikie hapo chini na sisi tutasoma. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa Mseto Media.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.